Kuanzia pale mpaka hapa, nataka muwe sehemu ya utukufu. Muwe sehemu ya nini? Muwe sehemu ya kitu gani? Lazima tuwe na utukufu kuanzia mwanzo mpaka ameigusa wakati nasema kapande mbegu. Ulishapanda, ulishapanda wewe, mwambie sio sadaka. Ulishapanda, ushapanda ile sadaka imeongea. Jesus. Na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo, na iwe hivyo. Mtoto wake ataitwa na afisa mmoja wa serikali, alafu jina lake litapitishwa na huyo mtu, alafu atakutana na waziri wa utalii. Nyosha mkono kwa mama hapa, nyosha mkono kwake, nyosha mkono kwake. Naomba unipunguzie bezi yako, punguza bezi yako kidogo. Nyosha mkono kwake hapa, hapa. Mungu, tunajua wewe ni Mungu. Mungu, tunajua unajua. Baba yangu, tunajua mengi umefanya. Jesus. Nasikia sauti inaniambia kwamba atakaa juu ya mto mkuu. Atakaa juu. Si kwamba ushushe mkono wako, mimi nimeambiwa tu unyooshe mkono kwake. Si kwamba ushushe. Jifunze hicho kitu, mtumishi, kutii. Nimesikia tu wanyoshe mkono pale. Bado Mungu hajamnyanyua, bado hajamnyanyua. Usishushe. Simshushe. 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 Na Mungu ananiambia atakuwa mtumishi wangu. Yaani huyo kijana ni mtumishi wake. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Ana kitu cha Mungu ndani yake. Niwekee hai, niwekee hai kidogo, niwekee hai. Najua Bwana atafanya kitu kwake. Najua Bwana atatenda tukio kubwa kwake. Najua Bwana atafanya kitu kwake. Kila mtu aseme tuna haki. Kila mtu aseme tuna hakika ya maneno.